Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, leo tunaendelea na lile darasa letu la mirathi, darasa ambalo kiukweli kama mtu ataamua kusema mimi sirithi Kiislamu, kuanzia wakati huo aliposema si Muislamu, kashatoka katika Uislamu, anatakiwa atamke shahada upya ya kuingia katika Uislamu. Ni masala mazito sana Waislamu tunawaelekeza, kwa sababu hii ni dini yenu. Tusiposema sisi tuna dhima mbele ya Mungu. Leo tunasoma almas'alatul mushtaraka. Kuna masala yanaitwa almas'alatul mushtaraka au jina jingine yanaitwa almusharraka au yanaitwa alhajariya au yanaitwa alumariya au yanaitwa alhimariya. Haya ni majina ya masala moja, na mutasikia kwa nini yameitwa hivi. Kwanza tunaanza arkanuha allati la tujadu illa biha, nguzo za masala haya. Bila ya nguzo hizo masala haya hayawezi kupatikana. Nguzo zake ni hizi zifuatazo: wawepo warithini wa aina hii. Sasa nguzo za masala haya ni kama zifuatazo. Kwanza, mtu kafariki, aliyefariki ni mke, aliyefariki ni mke, kaacha zaujun, kaacha mume wake, kisha ummun, kisha yuko mama wa marehemu, au jaddatun, au bibi wa marehemu. Mama na bibi, mama yake mama anarithi madhali yule mwanawe hayupo. Mama yake mama anarithi madhali yule mwanawe yeye hayupo. Mwanawe ndo mama wa marehemu, eh? Tunaelewana? Kwa hivyo ithnani fa akthara min waladi al-ummi, wawepo ndugu wawili na zaidi ya wawili wanaoshirikiana na marehemu mama mmoja. Awepo mume, awepo mama wa marehemu, au awepo bibi, mama hayupo, wawepo ndugu wa marehemu wanashirikiana na marehemu mama mmoja, kila baba kila mmoja na wake. Hizi ndio nguzo za masala haya. Anayefuatia katika nguzo shaqiqun fa aktharu, kaka baba mmoja mama mmoja na marehemu. Mahu shaqiqa, awe na zaidi ya ndugu zake wanamume au ana ndugu zake wanawake. Huyu ndugu baba mmoja mama mmoja na marehemu awe mmoja, lakini awe mwanaume tu, au awe zaidi ya mmoja. Tunaelewana Waislamu? Hapa mtu kafa, mwanamke kafa, kaacha mume wake, kaacha mama wa marehemu, kaacha ndugu mama mmoja na yeye marehemu, kisha kaacha na ndugu baba mmoja mama mmoja na marehemu. Haya ndiyo masala tunayoyasoma. Yanaweza yakatokea huko mitaani au ndugu zako au mmefiwa hivyo, ukajiona huko nyuma kwamba mimi na huyu marehemu tunashirikiana, mama si baba. Ukarudi nyuma, mimi sihusiki, kumbe unahusika. Sababu ya kutokujua imekufanya urudi nyuma. Haki yako ya mirathi unatakiwa uichukue. Sasa hapa, kutokana na ile kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema alhiqul faraidha bi ahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakarin, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imetufahamisha kwamba tunapoanza kugawa mirathi tuanze kuwagaia wale waliotajwa, huyu nusu, huyu robo, huyu hivi. Kitakachobakia ndio wale ndugu ambao wanaitwa maasaba, ndio kitakuwa chao. Hawa waliopo hapa maasaba ni hawa ndugu wa baba mmoja mama mmoja na marehemu, hawa ndio maasaba. Hawa hawana fungu, hawa wanangoja kilichobakia ndio chao.
Hawa wengine wote kila mmoja ni ashabul furudh.
Mmoja ni ashabu furudh.
Mume
Mume
kwa kuwa mke hana mtoto, mume anarithi nusu ya mali ya mke wake.
kwa kuwa mke hana mtoto, mume anarithi mali ya mke.
Huyu kafa mke kaacha mume, kaacha mama wa marehemu, kaacha na ndugu wa marehemu, wanakutana na marehemu mama mmoja baba mbalimbali, lakini kaacha na ndugu zake, ndugu mmoja mwanamume au zaidi ya mmoja, wanakutana na marehemu baba mmoja mama mmoja.
Huyu mke kaacha mume, kaacha mama wa marehemu, kaacha na ndugu wa marehemu, wanakutana na marehemu mama mmoja baba mbalimbali, lakini kaacha ndugu zake, zaidi ya mmoja, wanakutana na marehemu baba mmoja mama mmoja.
Hawa wanaokutana na marehemu baba mmoja mama mmoja kisheria wanaitwa al-asaba.
Hawa wanaokutana na marehemu baba mmoja mama mmoja asaba.
Hawa wengine ni ashabul furudh.
Hawa wengine ni ashabu furudh.
Mume atapata moja juu ya mbili, mama wa marehemu atapata moja juu ya sita, kwa sababu kuna ndugu wa marehemu ndio lomuathiri.
Mume atapata moja juu ya mbili, mama wa marehemu atapata moja juu ya sita, sababu marehemu ndio lomuathiri.
Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sud.
Kana lahu ummihi.
Sasa tuna moja juu ya mbili, tuna moja juu ya sita, na ndugu na marehemu mama mmoja wao, kwa kuwa wako zaidi ya kuanzia wawili na kuendelea, hawa wanapata moja juu ya tatu kwa amri ya Qur'an.
Sasa tuna moja juu ya mbili, tuna moja juu ya sita, na ndugu wa marehemu mama mmoja, wao kwa wako zaidi ya kuanzia wawili kuendelea, hawa wanapata moja ya amri ya Qur'an.
Kwa hiyo waliotajwa wapate mafungu ni hawa.
Kwa hiyo waliotajwa
Hawa wengine baba mmoja mama mmoja ni maasaba.
mmoja ni maasaba.
Sasa kigaio hapa ni namba 6, kwa sababu tuna moja juu ya tatu, moja juu ya mbili na moja juu ya sita.
Sasa hiyo hapa moja juu ya tatu, moja juu ya mbili na moja juu ya sita.
Mbili inaingia kwenye sita, tatu inazama kwenye sita bila ya wasiwasi.
Mbili inaingia kwenye sita, tatu bila ya wasiwasi.
KDA sita kuna namba 6. Tunagawa kichwa kichwa.
Tunagawa kichwa kichwa.
Nusu ya sita ni tatu, tunampa mume wa marehemu.
Nusu ni tatu, tunampa mume wa marehemu.
Moja ya sita tunampa mama wa marehemu.
Moja ya sita tunampa mama wa marehemu.
Moja ya tatu kwenye sita ni mbili.
Moja ya tatu kwenye sita
Ni mbili juu ya sita, ndio?
ni mbili juu ya sita, ndio
Moja juu ya tatu kwenye sita ni sawa sana kusema mbili juu ya sita, mafungu yameisha.
moja juu ya tatu kwenye sita mbili juu ya sita, yameisha.
Na wale ndugu wa baba mmoja mama mmoja na marehemu
Na wale ndugu wa baba mmoja mmoja na marehemu
wanakung'uta kanzu zao, wamekosa.
zao wamekosa,
Ndugu wa mama mmoja wamepata, mali imekwisha.
mmoja wamepata, mali imekwisha.
Masala haya ndiyo tunazungumza hapa.
Masala haya ndiyo tunazungumza hapa.
Ikhtalafa alfardiyuna fi tawrithi asabati shaqiqi fi hadhihi almas'alati ala ra'ayayn.
Ikhtalafa alfardiyuna fi asabati shaqiqi fi hadhihi ala ra'ayayn.
Wanazuoni wa ahlu sunna wal jamaa wametofautiana katika kurithisha hawa ndugu wanaoshirikiana na marehemu baba mmoja mama mmoja, warithi wasirithi.
Wanazuoni wa jamaa wametofautiana katika kurithisha hawa ndugu wanaoshirikiana na marehemu mmoja warithi wasirithi.
Kwenye masala haya pana kauli hizi.
Haya pana kauli hizi,
Kuna kauli hadithi imesema tuanze kuwapa ashabul furudh, tumewapa mali imeisha.
kuna kauli hadithi tumewapa mali imeisha.
Hawa ndugu wa baba mmoja mama mmoja hawana kitu, wakung'ute kanzu zao waende.
Hawana kitu, waende.
Haya, kauli ya kwanza, yara adama tawrithi asabati shaqiq.
Haya, kauli ya kwanza, yara adama tawrithi asabati shaqiq.
Kauli ya kwanza, wanazuoni wameona kwamba hawaruhusiwi kurithi wale ndugu wa baba mmoja mama mmoja na marehemu,
Kauli ya kwanza, wanazuoni wameona kwamba hawaruhusiwi kurithi wale ndugu wa mmoja na marehemu,
binaa ala alqaida alfardiyya alqaila, kwa kujengea kanuni za kimirathi isemayo bi anna alasabata, kwamba ndugu anayerithi kwa uwasaba, tasqutu inda istighraqi dhawi alfurudhi tarika, hatorithi wale ndugu wanaorithi mafungu wakimaliza mali, yule asaba harithi.
binaa ala alqaida alfardiyya alqaila, kwa kujengea kanuni za kimirathi isemayo anna asabata, anayerithi wasaba tarika, hatorithi wale ndugu wanaorithi maliza mali, yule asaba harithi, na hapa ni
Na hapa ni ndugu wako baba mmoja mama mmoja, hamna kitu, kimeisha.
hamna kimeisha.
Kachukua mume wa marehemu, kachukua mama wa marehemu, wamechukua na ndugu wa marehemu mama mmoja, mali imeisha.
Wa marehemu, mama marehemu, wana ndugu mama mmoja, mali imeisha.
Ndugu wako baba mmoja wamekosa. Kauli ya kwanza hii, hakuna kurithi.
Kwanza hii hakuna kurithi.
Haya, kwa kuwa walam yabqa shay'un ba'da dhalika tarithuhu asabatu shaqiq, mafungu haya mali imegawanywa imekwisha, na wale ndugu wa baba mmoja mama mmoja hawana chao, waende zao.
Haya, dhalika asabatu shaqiq, mali imegawanywa imekwisha, hawana chao, waende zao.
Wa hadha,
Hadha,
na fatwa hii na hukumu hii, qada'u Umara radhiallahu anhu bidhalika awalan.
fatwa hii na Umar radhiallahu anhu dhalika awwal.
Sayyidina Umar bin al-Khattab ndivyo alivyohukumu mwanzoni.
Umar bin Khattab ndivyo mwanzoni.
Walikwenda watu kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab, sahaba na khalifa wa pili baada ya Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, anayefuatia ni Sayyidina Umar bin al-Khattab, na huyu ni mmoja katika wale masahaba waliobashiriwa pepo, Sayyidina Umar bin al-Khattab.
Walikwenda watu Khattab, sahaba na khalifa wa pili baada ya Sayyidina Abu Bakar Khattab, sahaba waliobashiriwa pepo Sayyidina Umar bin Khattab.
Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu mwanzo alipoendewa na masala watu wamefiwa, yeye wakati huo ndio khalifa, bwana tumefiwa.
Umefiwa,
Ehe. Marehemu dada yetu kaacha mume wake huyu hapa, lakini marehemu dada yetu kaacha na mama yake huyu hapa, marehemu dada yetu kaacha na ndugu zake mama mmoja na yeye hawa hapa, na sisi na marehemu ni baba mmoja mama mmoja.
huyu hapa, huyu hapa, yeye hawa mmoja mmoja.
Omar akagawa mirathi, wale ndugu wa baba mmoja mama mmoja hawana kitu. Masala hayo kaya hukumu Saidina Omar. Je, kuna masahaba walikubali hivyo kama yeye?
Je, hivyo kama yeye au Ali Mas'udi Abbas Thabit
Wawafakahu Ali wa Ibn Mas'udi wa Ibn Abbas wa Zaid ibn Thabit fi ihda ar-riwayatayn anhu wa Abu Musa al-Ash'ari wa Ubay bin Ka'b wa ilayhi dhahaba al-Hanafiyya wal-Hanabila.
al-Ash'ari Ka'b
Allah, kwa kauli hii ndio wamekwenda masahaba wote nilowataja.
Kauli hii nilowataja
Alafu katika madhehebu huku sasa ndio madhehebu waliokwenda nayo Hanafia, lakini ndio madhehebu waliokwenda nayo al-Imam Ahmad bin Hanbali.
madhehebu huku sasa Hanafia, kwenda nao Hanbali,
Maana mmoja aliniambia, ustadhi, mimi haya madhehebu sielewi.
ustadhi
Madhehebu ni kuzielewa hizo aya na hadithi ndio patikana madhehebu.
madhehebu.
Hadithi hapa imesema tuwagaie watu wenye kustahiki kurithi kwa mafungu kwanza, zikiisha basi wale ambao hawarithi kwa mafungu hawapati kitu kama zimemalizwa na hadithi.
Kwanza ambao hawarithi kwa mafungu
Wamefata hadithi hawa, sio kama wamefata vichwa vyao.
vichwa vyao.
Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Abi Hanifa na hawa masahaba wamefata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali imekwisha.
Hanbali kwisha.
Faman sharaka aulad al-abawaini ma aulad al-ummi, hawa sasa wenye kauli hii wanasema yule atakayewashirikisha wale watoto wanaoshirikiana na marehemu baba mmoja mama mmoja, ma aulad al-ummi, pamoja na ndugu wa marehemu kwa mama mmoja tu,
Wanasema tu
lam yulhiq alfaraidha bi ahliha, wamewaingiza na watu ambao hawahusiki.
hawahusiki.
Mtume anasema wapewe wenye mafungu mafungu yao. Wale ndugu kwa baba mmoja mama mmoja hawana mafungu, mnakuja kuwaingiza hapa kwa hapa hawahusiki. Hawa wanapigilia msumari kwamba si sawa kuwarithisha wale.
Kisha wale
Bal adkhala fiha ghaira ahliha, bali isipokuwa wamewaingiza watu wasiohusika.
bali wamewaingiza watu wasiohusika.
Hiyo ni kauli ya kwanza.
Hiyo ni kauli ya kwanza.
Kauli ya pili na fatwa ya pili, yaqdi bitashriki auladi al-abawaini ma auladi al-ummi, lazima ndugu wa kwa baba mmoja mama mmoja wakashirikiane na wale ndugu wa kwa mama mmoja warithi.
Fatwa ya pili, auladi ummi, warithi.
Kauli ya ngapi hiyo?
Kauli ya ngapi hiyo?
Kuna watu huwa wanasema tumeachiwa madhehebu, tumeachiwa aya na ahadithi.
Tumeachiwa aya na ahadithi,
Aya na ahadithi kwa uelewa wako, kwa uelewa wa hawa masahaba.
hawa masahaba,
Aya na hadithi kwa uelewa wako, kwa uelewa wa tabiina.
tabiina,
Aya na hadithi kwa uelewa wako au kwa uelewa wa tabi tabiina.
tabiina,
Aya na hadithi kwa uelewa wako, kwa uelewa wa maimamu. Kwa uelewa wako wewe.
uelewa wako wewe.
Aha. Kauli ya pili hii hapa kwamba wanarithi wale ndugu wa mama mmoja na marehemu na wale ndugu baba mmoja mama mmoja na marehemu wanarithi wote.
Pili hii hapa wale ndugu na marehemu
Wanarithi vipi?
wanarithi vipi?
Sikiliza.
Sikiliza,
Fi fardhihim wa huwa thuluth, watarithi kwenye lile fungu la thuluthi lile lile moja juu ya tatu la wale wanakwenda kubandikwa pale.
fungu
Yani hebu fikiria hivi, tunapowanyima hawa ndugu wa baba mmoja mama mmoja na marehemu, tukawapa wale ndugu wa mama mmoja na marehemu, kwani hawa ndugu wa baba mmoja mama mmoja na marehemu hawahusiki na marehemu kwa mama?
fikiria hivi, na marehemu,
Hawa wanarithi sawa kwa sawa.
kwa sawa.
Maana yake nini?
Maana yake nini?
Sha'nu auladi al-ummi dhakaruhum wa unthahum sawaun, suala la watoto wa kwa mama, wanawake na wanamume wote wanarithi sawa kwa sawa. Wanakwenda kurithi auladi al-ummi na wale wengine wote sawa kwa sawa.
Kwa sawa.
Sasa kauli hii na yenyewe wa huwa qaulu Umar, hii nayo ni kauli ya Saidina Umar ibn al-Khattab.
Sasa kauli hii Umar, nayo Khattab.
Ile ya kwanza ni kauli ya nani?
Ni kauli ya nani?
Ya Saidina Umar na masahaba na al-Imam Abi Hanifa na al-Imam Ahmad ibn Hanbali.
Ya Saidina Umar sahaba
Haya, kauli ya pili pia ya Umar huyo huyo.
Umar huyo huyo
Fi qadaihi athani, alihukumu Saidina Umar katika hukumu yake ya pili. Ilitokea kesi yake ilikuwa hivi: wale watu wa mwanzo walikuja kutaka mirathi wakagaiwa vile.
yake ilikuwa hivi, akagaiwa vile.
Ikatokea tena baada ya mwezi au miezi miwili akafa mtu mwingine kwa sura ya wale wale, na hao watu wa sasa na wao walishasikia ile kauli ya kwanza, wakakaa hivi. Unajua, tukienda kwa Saidina Omar tugawe mirathi hapa itakuwa yale yale, sisi pamoja mamoja na marehemu hatutopata. Sasa tuanze kuandaa hoja kwanza. Hawa ndugu wa sasa wanaanza kuandaa hoja. Hivi sisi huyu baba tukasema si baba chochote, huyu baba alitumbukizwa baharini huku, hatuna baba. Huyu mama sio mama yetu. Hawa waliofiwa mara ya pili ni mama yetu. Sasa kwa nini sisi tusishiriki kurithi warithi wale wa kwa mama mmoja tu, alafu sisi basi ongeze baba yetu na huyu marehemu mmoja? Umeelewa? Wakafika kwa Saidina Omar ibn al-Khattab. Basi Saidina Omar, wamekuja wageni wapya, bwana, tumefiwa na dada yetu. Dada kaacha mume, kaacha ndugu wa baba mmoja mama mmoja, na ndugu wa mama mmoja, na yeye kaacha na mama yake. Omar akaanza kuandaa maandalizi ya kugawa kama siku zile. Akamwambia, lakini Saidina Omar, hebu subiri, tulia kwanza kwanza, ndio rais na ndio jaji mkuu wa nchi. Ehe. Hivi huyu baba huyu anaotufanya sisi tusirithi hapa, hebu tumfanye hatuna baba sisi. Mbele ya pesa watu baba anakataliwa, mzigo ule pale hapo unasema mpati. Hebu tu baba hayupo, sisi huyu mama si mama yetu. Umari akaona maelezo mujarrabu kabisa, akawarithisha na hawa baba mmoja mama mmoja, na wakarithishwa wote. Wale wa mwanzo wakasikia kwamba wenzenu wamerithishwa. Na hapa pana mafunzo mengi. Hata kama ni wewe ulitoa hukumu kwa vigezo vilivyokuwa madhubuti kweli, ikawa umeitoa, alafu baadaye kesi kama hiyo ikajitokeza, lakini vigezo vya sasa hivi vimebadilika. Hatusemi hukumu ya kwanza ulipotea ile ni sawa na hii ya sasa ni sawa. Ndio maana utakuta kuna kauli kadim na kauli jadid katika madhhabu Shafii. Lakini hapa pia tunajifundisha kitu chingine. Wanasema alijtihadu la yanqudhu bilijtihadi. Kuna masala makubwa sana hapa. Ijtihadi haiwezi kutenguliwa kwa sababu ya ijtihadi nyingine. Ijtihadi ya kuelewa, mfano hedhi, mwanamke akae tahara tatu za hedhi, ili ni hedhi au ni tahara? Madhhabu Shafi amesema tahara, madhhabu Ahmad bin Hanbal amesema hedhi. Kunuti ni masala ni ijtihadia,